Story na Foby leo, ngoma yake inaitwa Tuliachanaje, ni moja kati ya ngoma kali ambayo amemshirikisha Legend J Mo. Pita YouTube pale kaandike Foby FT ama featuring J Mo Tuliachanaje, katazame video. By the way, video ina unyamwezi fulani, video kali kinoma noma, unaweza kaenda kuitazama huko ikakaa poa zaidi na vitu kaa hizo hapo. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Hello.
Hello?
E bana, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa niaje?
Bana fresh bana, uko poa?
Umwema kabisa.
Sawa sawa, ndugu yako Gami D hapa bwana.
Ah, okay.
Siku mbili hizi bana nimeona umeachia video ya ngoma yako na tulikuwa bize kidogo na msiba ndugu yetu Ndojo. Nimeona nikucheki leo tuongee kidogo mzee wangu.
Ah, haina neno kaka.
Kwanza nataka nifahamu kuhusiana na collab ambayo umefanya na J Mo. Ilikuwaje kumpata J Mo na kumweka kwenye ngoma? Nataka kujua hilo kwanza.
Okay, of course ilikuwa wanasema mimi nilikuwa na ndoto ya kufanya na brother J Mo way back.
Yes.
Lakini namshukuru Mungu kwamba ndoto ni kama nimekutana nayo katikati, umeelewa?
Ndio.
Kulikuwa na conversation kwenye group, walikuwa wananiongelea kwamba da, kwa nini uachii ngoma, kwa nini upo kimya, kwa nini unajichukulia poa, unachukulia poa career yako na nini. Kwa hiyo mimi nikakutia hizo story, nilijaribu kuwa nawapa zile story kwamba jamani, nitatoa iko hivi iko hivi, walikuwa wanapangua zile sababu zangu ambazo nilikuwa nawapa kiukweli.
Ndio.
At the end of the day conversation zikawa nyingi, na baadaye nikarudia tena siku nyingine, nikaona du noma, ndo nikamcheki brother J Mo DM wapi inbox, kwa sababu pia yeye alikuwepo kwenye hiyo conversation kwamba yeye achia magoma mdogo wangu, acha kukaa kimya na nini. Kwa hiyo tukaingia inbox, nikaanza kuongea naye, akaniambia bana, kweli mdogo wangu, achia magoma bana, acha kukaa kimya. Ndio nikamtumia ile beat, ikawa hivyo ndio tulivyofanya.
Sawa sawa, lakini ukiangalia gap kutoka kwenye audio mpaka kwenye video ni kama mwezi mmoja umepita hivi, labda nini kilitokea au ni Legend alikuwa anasumbua kidogo?
Hakukuwa na changamoto yoyote kiukweli. Yani tulishoot video, unajua video ilishutiwa kabla hata ya audio kutoka.
Ah, we mzee, acha bwana.
Yani tulishoot video kabla ya audio kuitoa, yani umeelewa? Tulikuwa tushamaliza kushoot video, nikasema hapa sasa hivi naweza nikaachia audio kwa sababu tayari nisha shoot video.
Ndio.
Lakini kitu kilichopo ni kwamba mipangilio, unajua mimi huwa napenda kutoa kitu kimoja kimoja, nafumua dubwana, naanza kupush audio, na kwa sababu nilikaa muda mrefu sana, kwa hiyo ilikuwa natakiwa ni push kwanza audio to the maximum, alafu ndio niachie video, umeelewa? Kwa hiyo video ilikuwa iko tayari kabla hata ya mambo yote, yani tulikuwa tushaanza kushoot video tayari.
Okay. Wakati umeachia emoji mwaka mmoja uliopita tulizungumza na ukataja kwamba sababu za kifamilia ndo zilifanya uwe kimya, kwa sababu kipindi kile pia ulikuwa kimya, lakini ukasema zitakuja back to back, utaachia ngoma. Nakumbuka uliachia ile Trumpa na ukaja ukaachia na zingine za michezo michezo na vitu kama hizo. Ile Trumpa ilikuwa ni project au ilikuwa ni mradi wa watu, mzee wangu?
Of course ni kweli, Trump of course ilikuwa ni mradi, yani ni watu walinicheki, wakaniambia bana, tufanyie kitu kama hicho. Unajua mimi nakaribishaga mataasisi mbalimbali kwa sababu niko creative sana katika kutengeneza vitu. Kwa hiyo wale walinicheki, mara nyingi watu kuna macho fulani ambavyo huwa wanatuona sisi wasanii. So walinicheki wakaniambia bana, tunahitaji kitu kama hicho ututengenezee, na tutakuwa na siku yetu ni siku yao inakuwaga ni sikukuu ya kitaifa au watu wa Trump.
Ndio.
Kwa hiyo nikawatengenezea na kweli wakanialika Dodoma, nikaenda nikafanya kitu nikarudi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni project ya Trump. Yes.
Okay, yes. Wakati emoji pia imetoka hapo nyuma, uliachiachia na hizo ngoma zingine pia ambazo wewe ulikuwa umezifanya.
Na ukaahidi kuja kuachia ngoma, lakini ikaja hiyo Trump ambao mwenyewe umekiri kwamba ilikuwa ni mradi, haikuwa project official na vitu kama hizo hapo, lakini pakawa pana ukimya. Nini kilitokea tena? Kwa sababu baada hapo uliachiachia michezo, ngoma za nyimbo za michezo, mfano Taifa Stars, Twiga Stars, ukaachia za Yanga zile Yanga Fans, Yanga Anthem. Nini kilitokea ikasababisha ukimya mpaka leo tunakuja kupata ngoma mpya nyingine?
Of course kwanza naweza kusema kulikuwa na changamoto nyingi sana kwenye career yangu ya muziki na of course kifamilia. Nafikiri tulishaongelea hilo, si sawa kuirudia, na nyie mnafahamu kuwa mimi nilimpoteza mtu ambaye alinifanya nikae kimya, unanielewa? Kwa hiyo sababu kuu ilikuwa ni vile tu kumuuguza mzee wangu na nini na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya akafariki. Hata wakati naachia hiyo emoji, niliachia, haikuwa official.
Pole sana.
Mimi nasema haikuwa official kwa sababu ngoma official unaifanyia media tour, ngoma official utashutia video, ngoma official utafanyia kila kitu, lakini ile mimi sikufanya video wala sikufanya media tour. Kwa hiyo naweza kusema ilikuwa hivyo. Na baada ya hapo, unajua mtu ukimpoteza mtu unayempenda na alikusaidia, it's very easy kuondoka kichwani mwako. So nikawa najipa gap la kuweza kuona naweza nikavumilia kwa kiasi gani na mpaka vitu vinitoke angalau kichwani, alafu ndo nirudi tena kwenye game. Kwa hiyo nimeona kwa sasa hivi ndo right time ya mimi kurudi kwenye game na kuachia magoma official kabisa. So Tuliachanaje ni ngoma official na nitaondoka nayo na nitafanya tena ngoma nyingine karibuni tu, kwa sababu ndo nimerudi kwenye game kimtindo huo yani.
Okay, wakati nipo YouTube pia nikawa napitia comment, nikaona kuna mashabiki wanalalamika kwamba sisi ni kama tunakubania Foby, kwamba Foby ni kipaji kikubwa lakini ni kama unabaniwa hivi, yale ambayo sio kweli, ni wewe ndio ulikuwa ukimya. Una kipi cha kuambia mashabiki zako?
Unajua hizo comment mimi nakutana nazo sana nyingi mno. Hiyo ya labda ya kuwa underrated au kazi labda kuto kufanya kama wengine inavyotokea na nini, lakini mimi waambie watu when the right time come, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufanya kitu chochote. So mimi I believe kwamba Mungu ndo huwa anawafanyia watu surprise. So people should keep on supporting good music, lakini si kuwaza negative muda wote. Natakiwa wawe wanawaza positive pia, unaona. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza nikawaambia watu wawaze positive, wasiwaze negative. Kwa hiyo waendelee tu kusupport good music bana, yaani hicho ndio kitu cha kufanya, wasiwaze hayo mambo mengine. Unajua mashabiki wakiamua ndo wanaweza kumpeleka mtu juu, unanielewa?
Sure.
Kweli kuna mitandao mingi sana, yaani kuna mtu mwingine anaachia tu bwana huko, hajawahi kupigwa redio, hajawahi sijui kufanyeje, lakini unakuta anaondoka. Kwa hiyo watu wa support tu good music, wasiwe na hiyo mentality yani.
By the way, Tuliachanaje ndio ngoma yako ambayo inafungua mwaka, lakini pia nataka kujua kwamba ndo ngoma ya kwanza na ya mwisho au tutegemee ngoma nyingine kutoka kwako?
Of course hiyo haiwezi kuwa ya mwisho au ya kwanza. Haiwezi kuwa ya mwisho kwa mwaka huu. Yaani kuna project kama tatu Mungu akipenda ambazo nitaziachia mwaka huu huu, umeona. Kwa hiyo watu wasubiri tu kuona nini nafanya. Kikubwa ni kuendelea kusupport good music only that.
Sawa sawa, kuna clip ikawa inaonyesha hii ya ngoma Tuliachanaje Instagram huko kwamba director alikuwa anakutaka Foby bwana ukamkumbatie video queen, ukamshikeshike video queen, yani video vixen natakiwa akumbatiwe na wewe, lakini ukakataa, na baadaye kama ukamind hivi ukaondoka location. Nini kilitokea na ilikuwaje?
Unajua mimi kuna engo ambayo nimejiweka kwenye muziki wangu, na kuna watu ambao mimi huwa wananipigia simu wanashangaa sana, yaani watu wakubwa wazito wanakuambia bana, Foby, mimi wewe ni favorite artist wangu. Wasanii wengi wanaoimba vizuri, lakini vipo vitu ambavyo wanatukwaza navyo, Umeelewa? Sisi tunapenda muziki, tunapenda tukikaa nyumbani sebuleni tuangalie muziki sometimes, lakini huwezi kufanya hivyo ukiwa na watoto wako, utafukuza watoto au labda itatokea kitu kingine. Kwa hiyo endelea kuwa hivyo, yani endelea kuwa na heshima, endelea kuwa na hiyo staha ya muziki. Muziki mzuri si tu lazima eti ukae uchi au ufanyeje ndo watu wataupenda, hapana. Wewe endelea kufanya good music kama hivyo na nini. Kwa hiyo nikionaga hiyo kitu kama vile walikuwa wanalazimisha, hebu nenda kabambie, kakumbatie, shika hayo manunu, shika makali, shika mani, unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi yani mpaka nilinuna kabisa, nilisusa na kushuti video yenyewe. Na baadaye wakanibembeleza bembeleza, ndo nikarudi tena kushuti. Lakini umeona hiyo video sijakumbatia sana, mademu wamevaa kawaida tu, hawajavaa hadi eti hawajavaa hawajakaa naked, lakini chupa hilo hapo linatazamika na ni kali kabisa. Umeona?
Ya kweli. Kweli. Ulimposti marehemu Mandojo na ukaandika jinsi ambavyo ulikuwa unamkubali. Natamani kujua nini ambacho utakimisi pia kwa Mandojo.
Bana, yani huwezi amini, mimi na wale watu na wakubali na nyimbo zao nilikuwa nazishika sana to be honest. Yani nilikuwa nazishika naziimba mashuleni huko na nini, umeelewa?
Ndio.
Halafu wale watu bana, mimi ni kama napata nyayo zao tu kwenye upande, unajua wale wanaga skendo skendo mbaya mbaya, wao wanapataga good music tu, umeelewa? Yaani wao ukiona wameingia studio, wameachia dubwana tu kali, umeelewa?
Ndio.
Hawanaga hayo maskendo mabaya mabaya mara hivi, umeelewa? Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nawakubali sana wale watu, umeona, especially my brother Mam Dojo, RIP, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Yule brother anaga maneno, anaga ugomvi na watu, yani hakuwaga na mtu wa kujichanganya kama hivyo, umenielewa? So hiyo ni wale ni aina yangu mimi ya watu, umeona, ni design mimi na wapata wao pia, umeelewa? Kwa hiyo ni only tunategemeaga mziki mzuri kabisa. Juzi tu hapa Mheshimiwa Gerson Msigwa aliwaposti na video yao, umeelewa, kwamba umeona inawezekana kabisa tukafanya mziki bila kukaa uchi, bila matusi, bila nini, aliwaposti, umeelewa? Kwa hiyo yani mwanangu, mimi nakwambia bana, tumepoteza jembe moja kubwa sana kwenye nchi yetu, yaani jembe ambalo kwenye hili shamba la muziki kuna sehemu, kuna ardhi ngumu ambayo kuichimba mpaka inatakiwa jembe lile. Mwanangu, asikudanganye mtu, jamaa alikuwa anapiga gita, anaimba, umeelewa? Ni ngumu sana yani. Kwa hiyo bana, tuendelee kumuombea, simkufuru Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia, ampokee na aendelee kumtunza mahala pema.
Umezungumzia masuala ya maskendo, nakumbuka pia kuna kingoma fulani uliachia kuhusiana na Zuchu. Nataka kupata ufahamu kidogo. Kwani kwako ile ilikuwa ni nini kama sio kwa unatengeneza kiki?
Of course mimi kwa Zuchu nilikuwa nishaachana na mzungu, ndo nikaanza kupata hiyo mambo ya Zuchu, umenielewa?
Kwamba ulikuwa unampenda Zuchu kweli kweli?
Ilikuwa mimi sinaga mambo ya kiki, na ndio maana nilitoa mpaka wimbo. That was true, that was real. Mimi sifanyagi, ukiniona nafanya kitu ujue ni real, sifanyagi kiki kabisa yani. Ile ilikuwa real kweli, kwa sababu ni kitu ambacho sisi wote ni binadamu, kila mtu anamkubali mtu wake. So kwa kipindi kile kweli nilikuwa namkubali, ndio maana nikamtolea mpaka wimbo, umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo yani, haikuwa kiki kabisa. Hata kama kiki mimi ningekuwa nazifanya kila siku, kwa sababu ziko mikononi mwangu. Angalia nimeachia hiyo tuliachanaje, na nimekaa muda mrefu sana, vipi nimefanya kiki gani?
Namna kiki yoyote sijaiona.
Yeah, nategemea mziki mzuri tu bro.
Sawa bwana, hongera bwana, nimekuona siku ya wananchi bwana, kwenye ile mechi umecheza mzee wangu, nimeona kama mazoezi tu yanakuumiza hivi.
Ile siku mwanangu mbavu zilikuwa zinauma siku ile, yani pale pumzi imekata, sina mazoezi.
Dai bana, noma sana bana. Naona miguu inataka kufanya hiki, mwili unakataa.
So poa, sema mguu uko vizuri huu mwanangu, yani huu mguu timu kibao zinakuja za ligi kuu, lakini siwezi mimi wana wao mimi
Acha kutupanga bana.
sababu mimi sijaanza kufuatiliwa leo, unafahamu kwa mimi nachezea Bongo Flava.
Ndio nafahamu hilo.
Kwa hiyo nishapatwa chini chini kimya kimya na timu nyingi bana, Rudi uwanjani, ila wanachotaka wao mimi nikakae kambini, kitu ambacho siwezi kukifanya. Yani siwezi, nimeanza kwenye mziki, ni kwenye mpira, nimeingia kwenye mziki umekubali, nirudi tena kwenye mpira, hapana. Lakini mimi najaribu kuwaambia kama timu inanihitaji wakubali mimi niwe kama influencer tu, nisikae kambini, lakini pia sio lazima nicheze kila mechi, sio lazima nihudhurie mazoezi kila siku. Hicho ndo hapo ndo tunashindana, umeelewa? Kwa hiyo kama kuna timu itaelewa masharti yangu, basi mimi nipo tayari kuwatumikia, kwa sababu mashabiki hawapendi tu huo mpira peke yake, na ndio maana unakuta mtu akipiga kisigino uwanja unainuka, mtu akifanya hivi uwanja unainuka. Kwa nini kusiwe na timu ambayo inanichukua mimi, iwe imefungwa au haijafungwa, dakika 15 za Foby? Yaani hizo ni dakika zangu tu, tumefungwa hatujafungwa, ni kwa ajili ya mashabiki wa hiyo timu. Unaona kinavyochafuka uwanjani na unashangaa tunarudisha magoli, kwa sababu na hiyo taaluma pia ya kufunga.
Bana, noma noma, haina noma mzee wangu. Kama una jambo la kukamilisha tumalize, time sio rafiki pia.
Nawapenda sana na nafikiri watu wanachotakiwa kufanya ni support good music. Wakaangalia hiyo video huko YouTube jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya, waangalie sasa hiyo clip ambayo inatembea sasa hivi. Naona kila media inapost hiyo clip. Wanakataa kumkumbatia huyo victim, wakaangalia hiyo video, je, nimekumbatia au sijakumbatia? So ingia YouTube, andika Foby, na uweze kusubscribe na kucomment pia. So nawashukuru na nawapenda sana.
Pamoja sana mzee baba.
Shukrani.
Bana, huyo ni Foby, mimi ni Gami D. Hii ni Zero Planet 99.5 SFM. Asante kwa kutusikiliza pia au vibana. Nadhani kile ambacho nimekuahidi.